Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hii ni Global Jamii. Global Jamii wiki hii ipo Mwanza, eneo la Unguja. Tumekuja huku kwenye tukio ambalo la kusikitisha sana, ni la mtoto mdogo kabisa mwenye umri wa miezi 3 tu, lakini alitelekezwa na mama yake akaachwa kwenye chumba ambacho hata wewe mtazamaji wa Global TV ukikiona lazima utaumia na kusononeka kwenye moyo kama ni mzazi, hata kama hauna mtoto. Lakini mbaya zaidi kuhusiana na tukio la mtoto, mama alikuwa akimnywesha pombe aina ya gongo ili alale yeye aweze kwenda kuendelea na kilevi, kunywa kilevi au kutembea. Lakini mwisho wa siku akamtelekeza mtoto akamwacha kwenye chumba ambacho hata wewe nikikuonyesha hastahili hata mtu ambaye sio mtoto tu kukaa kwenye ile nyumba. Ungana na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, niko na Edi Mumba. Twende tuka samahani nje kidogo. Odi, habari kaka?
Salama tu.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Mlisho Yasini.
Okay. Kama Mlisho, sasa tumesikia hapa kuna tukio limetokea la kuumiza sana kuhusiana na mtoto kutelekezwa na mama yake, lakini mbaya zaidi ni kwamba inadaiwa mama alikuwa akimnywesha pombe kali mtoto mdogo wa miezi 3 kisha anatoka anaenda zake. Sasa wewe nafikiri nimepata habari kwamba na wewe ni shuhuda na wewe ndio ulimshuhudia mtoto akiwa ameachwa ndani na ukaweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Unaweza kutuelezea ilikuwaje na huyo mama ulimfahamu vipi na hapa kwenye chumba ikoje?
Ndio, nashukuru sana. Huyo mama katika kumfahamu kwangu mimi nilikuwa ndani usiku. Baada ya kuwa ndani usiku nikatoka nje kama vile kujisaidia. Nikamkuta mama yuko kibarazani, yuko na mtoto. Baada ya kumkuta na mtoto pale, kamweka chini akiwa anakunywa gongo. Na kale katoto kakaweka chini. Na usiku wenyewe huo kulikuwa kuna baridi kali sana. Sasa mimi katika kuamka pale nikakakuta kale katoto, nikahurumia sana katoto kuliko
Na alikuwa amemweka hapo chini hajamfunika wala nini.
hajamfunika wala nini. Yaani katandika tu kakanga afu kamweka chini yani. Sasa mimi nikahurumia sana kale katoto. Baada ya kukahurumia nikamchukua yule mama nikamleta kwenye chumba ambacho hichi chumba kinakuaga kinalala kinakaga tu hivi hivi hakina mtu. Nikamchukua nikamwambia na kuhifadhi huku, ukae huku tulie na nani na katoto wako. Kakaa huku. Baada ya siku 3 mama akaondoka,
Akaondoka akamwacha mtoto.
akamwacha mtoto. Ndio
Ilikuwaje? Wewe ulishuhudia akiwa anamwacha? Kwa sababu alivyoingia kwenye chumba ulimpisha wewe, ukuwa unakaa hapa tena.
nilimpisha, sikuwa nakaa hapo tena.
Kwa hiyo kwa ameenda kutafuta sehemu nyingine ya kujihifadhi.
Ndio
Baada ya wewe uligunduaje kama sasa mtoto ametelekezwa?
kwa sababu kila wakati nilikuwa nakuja kumwangalia na kila wakati nilikuwa nakwenda kumpa hata ile kampani kidogo ya fedha, chukua hicho tamnunulia mtoto hichi. Ndio hivyo yani.
Sasa ikawaje ukaja kumkuta yuko peke yake mtoto?
Nilimkuta yuko peke yake kwa sababu alimwacha. Baada ya kumwacha nikachukua utaratibu, nikampata kaka mmoja. Baada ya kumpata huyo kaka akanipa akili zote, bwana tupite hapa tupite hapa, kwa sababu huyu mtoto ukikaa naye anaweza akakuletea matatizo.
Na ulimkuta mtoto analia wakati umeingia huko ndani?
Nilimkuta mtoto analia. Baada ya kumkuta analia, nimejitahidi kumbembeleza mtoto, bado anaendelea kulia tu, lakini alitokea akajomba kangu akamchukua. Baada ya kumchukua akaenda akamuogesha kidogo. Baada ya kwenda kumuogesha akamkorogea na uji akampa. Sasa wakati amemkorogea uji kule, sasa na mimi nikawa nahangaika. Siku akapiga simu kwa dada Flora. Baada ya kupiga simu dada Flora akasema, bwana subiri kwanza nakuja. Tumekaa tumesubiri tumesubiri, kweli akaja. Baada ya kuja ndo akaja akamchukua mtoto akaondoka naye.
Lakini mbona inadaiwa pia mtoto anaonekana alikuwa akinyweshwa pombe kali, na maana pombe aina ya gongo mara nyingi mamake anamnywesha, anaondoka anaenda kwenye mihangaiko mingine.
Ni kweli alikuwa anafanya hivyo yani. Na sio mara moja tu. Mimi baada ya kufanya upelelezi wangu, siku ile alipomwacha nilizunguluka maeneo yote ya vilabu karibuni vyote. Nikaenda sehemu moja Mabatini. Baada ya kufika kule nikawaelezea, nilipoelezea wakasema, ah, huyo dada sisi tunamfahamu. Tunamfahamu sana. Huyo ndo kawaida yake ya kufanyaje?
Kutelekeza mtoto namna hii. Huku sehemu zote huku yani tumeshamkataa, tumtaki kabisa. Sasa inaonekana akaona hapa mimi kufanya msaada wangu kule, ikaonekana ndo sasa hapa ndo kapata nafasi ya kumwacha mtoto, ndio hivyo yani.
Na amjajua labda dada anapatikana wapi, labda nyumbani kwao au kuna ndugu ambao wanamjua?
Kwa kweli sijapata fununu aina yoyote, kwa sababu hata mimi sasa hivi najitahidi, nazunguruka kote ili apatikane. Hatujamuona.
Na mtoto sasa hivi anaendeleaje kwa mujibu wa Flora ambao mlibidi mumpigie simu aeleze kumsaidia mtoto?
Mtoto kwa sasa hivi anaendelea vizuri sana.
Okay, sasa kwa hiyo chumba ndo alikuwa akilala hiki, na maana hata ndani kulikuwa kuna neti kweli?
Ndani neti lilikuwa hakuna.
Na hapa inavyoonekana inawezekana hata mpo alikuwa akiingia.
Na ni kweli mbwa alikuwa akiingia ndani, ni sawa kabisa.
Asante kaka.
Nashukuru.
Na ni kushukuru sana kwa kuweza kunusuru maisha ya mtoto ambaye hana hatia.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona hali halisi ilivyo, mtoto ndo alikuwa akilazwa kwenye chumba kama hicho hapo ambacho hakina neti, lakini pia mazingira yake ni mabovu. Mbaya zaidi alikuwa ananyweshwa pombe kali aina ya gongo, analazwa kitandani, alafu mama anaendelea na shughuli zake, mtoto analewa, ajielewi kabisa, labda mpaka kesho hivyo. Kwa hiyo maisha ya mtoto yalikuwa hatarini, na kubwa zaidi akabidi amtelekeze, amwache na baba huyu ambaye ndo ameweza angalau kumsaidia na kuweza kumfikisha kwa Wasamaria mwema. Naomba tena kuzungumza na Flora ambaye kwa sasa hivi ndo amechukua jukumu la kumlea yule mtoto na kumpeleka hospitali, ambapo pia huko inasemekana amekutwa na magonjwa mengi sana. Kwa tutaenda kuzungumza na Flora atuambie ilikuwaje na mtoto mpaka sasa hivi anaendeleaje na amekutwa na tatizo gani. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyoweza kueleza hapo awali kwamba nitaenda kuzungumza na Flora ambaye yeye ameweza kuyanusuru maisha ya mtoto huyo ambaye kwa kweli yalikuwa hatarini kama ulivyoweza kuona, kama umeweza kusikia alivyoelezea yule baba. Sasa Flora ataenda kutuambia mtoto amemfanyaje, lakini pia ameshampeleka hospitali na kule hospitali wanasemaje. Vipi Flora?
Poa Imelda, karibu tena.
Asante, tunakutana Mwanza kila wakati.
Yaani kwa kweli umeshakuwa mdau mkubwa sana. Asanteni sana Global, asanteni sana wafuatiliaji wa Global, Mungu awabariki sana.
Mimi na sisi tunakushukuru sana kwa sababu unatupa matukio, lakini pia matukio ambayo yanaleta tija kwa jamii nzima.
Nashukuru sana kwanza, pole sana na msiba.
Asante, nawe pole.
Jamani, tulipopata habari za msiba tulilia sana. Yaani tukawa hakuna anayeweza kubembeleza mwenzie. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu tu ampumzishe mahali pema mzee wetu, kiongozi wetu, kamanda wetu, shujaa wetu. Tutamkumbuka na mengi. Unajua mtu unapokufa au utakumbukwa na mazuri, utakumbuka na mabaya. Yaani kila mtu ana dhambi zake na mazuri yake. Lakini mimi mzee nitamkumbuka sana.
Hata mimi nitamkumbuka na nafikiri wananchi wote watamkumbuka. Flora, sasa tumekuja kukutana na hii story ambayo kwa kweli hata mimi imeniumiza ya kuhusiana na huyu mtoto ambaye alikuwa kwenye mazingira magumu kama yale, lakini pia nikadokezwa na mdau kwamba mama yake alikuwa anamnywesha pombe, afu fikiria pombe yenyewe ni pombe kali. Hebu niambie kwanza, ulivyomletea mtoto alikuwa kwenye mazingira gani?
Kiukweli sisi tulipata taarifa kutoka kwa mdau ambaye yeye anafanya kazi za jamii kwenye huu mtaa, na akawa amefika kwetu akasema kuna mama ambaye ni mlevi sana na amezaa mtoto, lakini mazingira anayoishi na ule mtoto sio mazuri, na ninapoongea na nyie ana siku 3 hajaonekana. Kwa hiyo na mtoto yuko amemwacha tu, na tulikuwa tunaomba msaada wenu. Basi tulielekezana naye tukaenda dawati la jinsia, tukatoka tukaenda ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii akasema nendeni basi mkamchukue mtoto ili muweze kumleta, tuwape barua alafu tuendelee kumtafuta mama yake. Kwa hiyo nilikuja, kiukweli hali niliyomkuta na yule mtoto, sikujali amejisaidia, sikujali ana mikojo, sikujali ana haja kubwa, sikujali chochote. Nilimbeba kwa sababu nilimwangalia alikuwa ameshalia sana, hawezi tena hata kutoa sauti. Kwa hiyo nikambeba, nikawa nimeondoka naye moja kwa moja. Cha kwanza nilichoenda kufanya ni kumbadilisha zile nguo na kumpa kwanza maziwa. Baadaye ndo nikampeleka hospitali, hospitali nikampeleka ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameshirikiana na sisi kwa karibu kabisa, na bado ule mtoto anaendelea na matibabu, lakini ukweli ule mtoto yale malezi alipokuwa ameachwa ameathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu alikuwa ameumwa sana, ambapo tulimkuta ana malaria nyingi, ana magonjwa, yani magonjwa ajabu ajabu tu mengi. Na sasa hivi bado tunaendelea kumfanyia uchunguzi kwa sababu daktari alisema yawezekana pia ile pombe alikuwa anapewa imemwathiri kwenye ini.
Na wakati unamchukua dokta alimpima, maana kuna ile wanapima kama kuna alcohol au mtoto ameathirika na alcohol kiasi gani?
Walipima hivyo vyote na wakasema ni kilichopo ni kwamba huyu mtoto kwa sababu alikuwa ana siku 3 hajakuwa na mama yake na alikuwa akipewa uji. Kwa hiyo habari za alcohol ndo bado vipimo vinaendelea. Nadhani wataendelea kutuambia ambacho wenyewe wanakigundua. Lakini yule mtoto ni mtoto mdogo, ni mtoto ambaye anaonekana tayari ana tatizo kwa sababu pia daktari alisema hata upumuaji wake sio mzuri. Kwa hiyo tunaendelea kusikilizia, tuangalie Mungu kama atamnusuru basi inshallah.
Kwa sasa hivi anaendelea kunywa maziwa tu ya kopo ya kawaida.
Anaendelea kunywa maziwa ya kopo na tunaendelea kumlea, lakini tatizo, changamoto tunayokutana nayo, mtoto analia sana. Yaani mtoto analia kiasi kwamba tunashindwa kujua ana tatizo gani lingine ndani. Natamani yule mtoto angekuwa anaongea niambie ninasikia mahali fulani kunauma. Ndio, na tumekuja kwenye huu mtaa, tumeshakuja kufanya home assessment sana hapa. Tunakutana na wasichana wadogo wadogo wamelewa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunaomba pia serikali yetu ifuatilie ili eneo.
Ile eneo la wanaita Unguja hapa Mwanza. Nafikiri watu ambao wanahusika na taasisi wanafikiri wataifuatilia kwa undani. Lakini Flora, najua kulea mtoto mdogo kwa kweli ni changamoto, na mtoto wa miezi 3 ni safari kubwa, lakini pia anahitaji matunzo ya hali ya juu. Najua kabisa kwamba peke yako Flora hauwezi, tusitaki kujidanganya. Pia una watu wengine wengi wengi wako pale wanakutegemea. Ukifika pale nyumbani mtu anaweza kaelewa labda una changamoto za aina gani, la kwa huku nje ni ngumu sana mtu kuelewa. Sasa je, ni nini mahitaji muhimu ya mtoto ambaye ni nini anahitajika?
Imelda, nakushukuru sana, na kupitia wewe na Global kweli nimepata msaada, hasa kupitia wale watu ambao walikuwa wamekatwa miguu na bado wako na mimi, wako nyumbani kwangu. Lakini nilichokuwa ninaomba, nilikuwa naomba watu wanisaidie. Huyu mtoto vipimo ambavyo anatakiwa kufanyiwa, anatakiwa kufanyiwa CT scan, anatakiwa kufanyiwa sijui x-ray, mavipimo kibao ambayo ninafanya kimoja kimoja kutokana na ule uwezo nilionao. Lakini pia huyu mtoto anahitaji mahitaji maalum. Nikisema hivyo kwa watu waelewa moja kwa moja wanaelewa. Na kingine pia mtoto anahitaji maziwa. Yule mtoto ni kwamba kila baada ya masaa mawili anakula, kila baada ya masaa mawili anakula maziwa tu na hayo matibabu. Kwa hiyo naomba tu wanisaidie, mwenye nguo, mwenye maziwa, mwenye hela kwa ajili ya matibabu, naomba wanisaidie ili tuokoe maisha ya kile kiumbe. Ndio.
Nafikiri Watanzania ni watu wenye upendo, wana ukarimu. Kuna watu ambao kabisa wanaguswa na matatizo ya jamii kwa moja kwa moja. Mimi ningeomba waambie wanafikaje, kama watu wana nguo watafikaje, lakini pia kama mtu ana chochote anataka kutumia, anatumia njia gani? Kuna mitandao ya fedha, lakini anatumia mtandao upi na mtandao upi, ili basi hiyo sadaka ya mtoto iweze kufika moja kwa moja.
Mimi naomba kwa wale wanaonitizama, yule mtoto hatujui jina lake. Kwa hiyo tumemwita David Nitetee mpaka pale tutakapompata mamake tutajua jina lake. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa sasa mwenye nguo za mtoto mchanga, mwenye chakula ambapo ni maziwa, lakini pia mwenye diaper, yani chochote ambacho kinahitajika kwa mtoto. Lakini wewe ambaye uko mbali na uwezi kufanya hivyo, kama uko mbali pia unaweza ukatutumia. Tunashukuru tumeweza kupata mmoja ametutumia diaper, lakini wewe ulioko mbali huwezi kututumia diaper na vingine, atutumie hela kwa ajili ya matibabu. Nimeshatumia zaidi ya 600,000 kwa ajili ya vipimo peke yake na bado nahitajika niweze kutumia zaidi ya pale. Kwa hiyo ninaomba mwenye chochote, najua tuna marafiki wengi sana kutoka Oman, Tanzania, popote pale wanapotutizama, nitumieni chochote kwenye namba zetu za simu za 0677555550 na jina linakuja ni Tetee Foundation au 0759665555. Nashukuru sana.
Asante Flora, na mimi pia nasisitizia wadau wetu ni wako wengi. Tuna mdau wetu mkubwa sana kutoka Oman, Mohamed, pamoja na brothers wake anaitwa Mohamed Al-Blush. Yeye ni mdau wetu mkubwa sana ambaye anatusupport sana kwenye upande wa mambo ya jamii. Mohamed, tunaomba uangalie hili, umsaidie Flora, pia umsaidie mtoto naye. Mtoto ambaye mwenye ndoto zake nyingi hatuwezi kujua ndo anakuja kuwa marehemu kama marehemu Magufuli, yani wanakuja kuwa navyo, lakini zinaweza ndoto zao zikakatika ghafla kutokana na matatizo kama haya. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, lakini pia naomba kushukuru Flora.
Shukrani sana Imelda. Mungu akubariki ukirudi Dar es Salaam, safari njema, lakini naomba usirudi kabla tujaenda Chato.
Asante, tutaungana pamoja. Asante mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Mimi naomba sana kumshukuru kakaangu mpenzi ambaye yuko nyuma ya kamera, Idi Mumba, amekuwa akinipa support kubwa sana endapo ninapofika hapa Mwanza kila mara. Shukrani, naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako?
Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.